Baada ya kukata mashimo haya kinafata kitu gani? Kati ya tuta moja hili hapa, nikisema tuta namaanisha hili hapa, sawa, alafu na tuta jingine lile pale katikati yake unaona kuna barabara zile zinatembea, barabara yenye kutembea kati ya tuta na tuta. Hiyo barabara inafaa kuwa na at least angalau futi 1.5 mpaka futi 2 upana wa barabara. Barabara hizi kazi yake wakati wa kuhudumia shamba lazima watu watakanyaga ndani ya hizo barabara. Naona mchezo wa mashimo hapa. Unaona inaruka tena hatua 1.5, futi 1.5 inatengeneza tena kundi lingine la mashimo. Unaona kati ya shimo na shimo ni futi 1. Sawa, ama rula moja, na unaruka tena hatua nyingine moja, futi 1.5, unaenda kutengeneza tena kundi lingine la mashimo, na ina maana mashimo manne yanakutana katikati hapa kwenye center hii. Hii hatua hii hapa, hii katikati ina maana kubwa sana. Baadaye nitakueleza kwa nini tunatengeneza makundi manne manne. Hapa katikati pana kazi kubwa sana hapa nilivyokuonesha hapa katikati hapa. Huyu hapa bibie. Hapa kazi tu, hapa ni Chato. Ikumbukwe hapa ndipo alipozaliwa na kukulia na kisha kuhifadhiwa Mheshimiwa Rais aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Magufuli. Kwa hiyo hapa hakuna mtu mnyonge. Unaona hata kijana mdogo tu anachapa kazi yule pale, miaka 2 tu, lakini anachapa kazi. Kwa hiyo tunaanza kujifunza kazi sisi kuanzia wadogo. Kazi inaendelea. Na hii ndiyo mfano kabisa halisia kwa wazazi wengine wasiwatenge watoto wao katika shughuli zao za uzalishaji. Kufanya mama tayari amemwagia, hiki ni kitalu cha nyanya. Sawa, na hii ni miche tangu imepandwa ina takriban mwezi mmoja hivi. Hivi vitu anaweza kufanya mtu yoyote, mwanaume hata mwanamke. Na huu ni mfano mzuri wa mama wa kuigwa katika wamama wengi Tanzania. Badilishe mbolea samadi, kazi yake nini? Lakini twenzetu kwanza tukaangalie huyu mama bi mkubwa. Hello, siku nyingine tena, hii ni Aje Farms mashamba yanayotembea, na tayari tumefika shambani. Nyuma yangu hapo unaona juhudi kadha kadha zikifanyika, ambapo tunakuja kukufundisha kuhusiana na kilimo cha nyanya. Na kilimo cha nyanya, kwa taarifa yako, ni kilimo ambacho watu wengi Tanzania wamekitumia kama kilimo namba moja unapozungumzia bustani. Inafuatiwa tikiti na mazao mengine, lakini nyanya inachukua namba moja Tanzania kwa wingi wa idadi ya watu ambao wanalima nyanya. Kwa hiyo hapa tutajadili mambo kadha wa kadha kuhusiana na nyanya. Tutaangalia ndani ya shamba hili na ukubwa gani, lakini pia tutajadili kuhusiana na aina gani ya nyanya imepandwa hapa, na tutajadili pia namna ya kuandaa shamba, namna ya kuandaa mbolea, namna ya kulishia labda hiyo mbolea yenyewe, lakini namna ya upandaji pia. Lakini tutazungumzia na kanuni kadha wa kadha kuhusiana na kusia mbegu, maandalizi ya mbegu na miche kwenye kitalu. Tutazungumzia pia hesabu, labda gharama au budget kuanzia kwa ndala. Tutazungumzia ekari moja, lakini tutazungumzia budget kuanzia naandaa na uendeshaji wa mradi wenyewe na changamoto za uendeshaji wa mradi wa kilimo cha nyanya. Nami ni Dr. Ibrahim Mdashiru, kawaida yangu ni hii ni Aje Farms mashamba yanayotembea, na hapa tuko Chato na tutaongea mengi sana ndani ya kipindi hiki. Kama wewe ni mgeni katika channel ya YouTube, hakikisha una subscribe katika account ya YouTube na unabofya alama kengele na utakuwa umejifunza masuala mengi sana. This is Aje Farms, let's talk about tomato farming. Okay.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. Aje Farms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na Aje Farms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja?
Aje Farms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Aje Farms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Aje Farms. Wote mnakaribishwa.
Fupi kuhusiana na kilimo cha nyanya. Ili hapa shamba la ekari moja. Shamba hili litakuwa limeandaliwa kwa kusafishwa na kisha kulimwa. Baada ya kulimwa, linatengenezwa matuta. Nitakutajia gharama za kila hatua, lakini kwa ujumla wake nakupa ile mchakato mzima. Umesafisha shamba, limeanza kulimwa na limetengenezwa matuta, na kisha baada ya matuta kutengenezwa inabidi yachimbwe mashimo ndani ya matuta hayo. Utaratibu wa kuchimba mashimo nao na kuonesha muda si mrefu. Lakini pia wakati wa uchimbaji wa mashimo lazima umeandaa mbolea ya samadi, nao pia nitakuelezea. Lakini awali ya yote kabisa, wakati unaanza kuandaa shamba lazima utakuwa na mbegu ambayo ushaisia kwenye kitalu. Hizi zote ni hatua za muhimu sana tunapozungumzia kilimo cha nyanya. Na wakati huo lazima uwe na chanzo cha maji. Unaona, kwa sababu nyanya ni zao lenye kuhitaji maji kwa namna yoyote ile ili iweze kustawi. Kule chini mbele yangu mimi au mbele yako unatizama mama na watu kadhaa kule. Kule mbele nitakupeleka nikuonesha sehemu chanzo cha maji, ambapo maji yale yameshatengenezwa kama bwawa, alafu yanachotwa kisha naletwa hapa shambani. Na kuja kuonesha hayo maji yakifikishwa hapa shambani kazi yake nini wakati wa upandaji. Na kabla tu ya kupanda lazima kuna maji yametumika. Sawa. Sasa tukienda hatua moja baada ya nyingine, lazima nikuoneshe pia mahesabu yanayotumika. Kwa upande wa maandalizi ya shamba ekari moja utahitaji takriban shilingi 150,000 kuweza kuwa umeandaa shamba lako. Tuseme takriban 200,000 umeandaa shamba kuanzia kufyeka, kusafisha na kulilima. Hapo umefika hatua ya kulima. Baada ya kutengeneza, baada ya kulima yani vizuri na udongo kalainika, unaweza kutumia jembe la mkono au trekta au vifaa vyovyote vile au ng'ombe kulingana na mazingira wewe ulionayo. Lakini itakuchukua takriban 200,000, shilingi 200,000 kulima, kusafisha shamba na kuliandaa tayari kama lilivyokuwa hapa hatua hii. Lakini baada ya kuandaa shamba kama unavyoona kumetengenezwa matuta ambao kimo chake ni takriban unaweza kusema futi moja hivi, kina cha tuta kutoka chini na kwenda juu. Kazi ya matuta ni kubwa sana, ni kuhakikisha kwamba unapata udongo laini ili mizizi iweze kupenyeza ndani ya tuta lile. Utaona kimo kutoka kwenye udongo chini mpaka juu ni kama futi moja hivi. Alafu mapana ya tuta lenyewe kama unavyotizama hapa ni takriban futi 2, ama tunaweza kusema kwa ufupi inaweza kuwa futi 3 hivi, Kwa kuwa sahihi kabisa ni futi 3 kutoka upande mmoja tuta kwenda upande mwingine futi 3 hivi. Yes, kama futi 3 hivi. Sasa ina maana futi moja kimo, alafu mapana ya tuta lenyewe ni kama futi 3 hivi. Na urefu sasa inatokana na ukubwa wa shamba lako. Urefu wa tuta itatokana na ukubwa wa shamba lako. Na baada hapo utachimba zako mashimo ndani ya tuta lile kama ninavyoonyesha hapa. Sawa? Hapa tayari ndani ya tuta unahakikisha kwamba unachimba mashimo. Ina maana mashimo yale yanachimbwa katika mpangilio wa manne. Unaona, ambapo kati ya shimo moja na shimo jingine ni takriban futi 1 hivi. Sawa? Ina maana kuna mgongo unabakia wa tuta, alafu kuna mgongo unabakia tena upande wa pili wa tuta, katikati yanachimbwa mashimo, unaona kama hivi. Kwa hiyo inachimbwa shimo na kati ya shimo moja hili hapa na lingine lile pale ni takriban futi 1 au rula moja. Na kati ya shimo hili hapa na shimo jingine hili hapa ni takriban futi 1 vile vile. Kwa hiyo hapa yako mashimo manne. Lakini katikati hapa kumeachwa kama futi 1.5 kati ya kundi moja la mashimo manne na kundi moja la kundi jingine la mashimo mengine. Unaona hapa kumeachwa umbali wa futi 1.5, lakini hapa kuna mashimo manne manne, na hapa kumeachwa futi 1.5, kumetengenezwa tena mashimo manne manne ambayo mashimo haya manne yameachana kwa futi moja moja, na kimo ama kina cha shimo moja ni takriban inchi 3 ama 4 hivi. Tuseme kwa neno jepesi, unakata jembe moja.
Unaona? Na huyu hapa ni mtaalamu wetu ambaye yeye amebobea katika masuala ya kilimo cha nyanya. Na pengine waweza kuwa unataka kuanza nyanya, wewe ni mgeni, ungetaka kufika labda mashambani huku kujifunza, ni ruksa. Utalazimika kulipia gharama kidogo tu kuhusiana na masuala haya. Lakini pia mtaalamu huyu atafika shambani kwako na kuweza kusaidia vijana wako kuweza kujifunza kilimo cha nyanya. Hapa anaendelea kuonesha namna tunavyochimba mashimo katika tayari tuta ambalo limetengenezwa lenye mapana ya futi 3 na kimo cha futi 1, lakini mashimo yanalimwa katika makundi manne, makundi ambayo kila kundi moja inakuwa na mashimo manne, na kati ya shimo na shimo ni futi 1. Naona kati ya kundi moja na kundi jingine ni futi 1.5. Na hapa mtaalamu wetu anaendelea kukata mashimo yale ndani ya tuta hili katika shamba lote zima. Baada ya kukata mashimo haya, kinafata kitu gani? Ndio hatua inayofuata kuhusiana na kipindi hiki. Lakini tulisema ina maana umelima shamba lako, umeliandaa tayari, umelima shamba lako na kuliandaa kwa shilingi 200,000. Lakini kuna kazi ya kutengeneza matuta. Ukiona vyaelea vimeundwa, matuta haya unayoona hajajitengeneza, matuta haya yametengenezwa na lazima utahitaji watu, si ndio? Inatengenezwa na watu. Matuta, kutengeneza matuta haya kwa ujumla wake yaweza kuhitaji kama 100,000 hivi, kuhakikisha kwamba shamba zima unatengeneza matuta. Inategemea wewe uko wapi, inategemea upatikanaji wa barua na wafanyakazi pale shambani. Lakini kwa maeneo mengi utalazimika kulipa shilingi 100,000 hivi kutengeneza matuta ndani ya ekari moja ya shamba. Matuta hayo sifa zake liwe na upana wa futi 3, yani sentimita takriban 90, alafu kimo cha kutoka chini ya udongo yani iwe kati ya futi 1, alafu kati ya tuta moja, kati ya tuta moja hili hapa, nikisema tuta namaanisha hili hapa, sawa, alafu tuta jingine lile pale katikati yake unaona kuna barabara zile zinatembea, barabara yenye kutembea kati ya tuta na tuta. Hiyo barabara inafaa kuwa na at least angalau futi 1.5 mpaka futi 2 upana wa barabara. Barabara hizi kazi yake wakati wa kuhudumia shamba lazima watu watakanyaga ndani ya hizo barabara na watu hawatakanyaga kwenye matuta. Matuta kazi yake kama nilivyokueleza ni narahisisha mizizi kuweza kupenyeza kwa wepesi katika udongo, lakini matuta haya yatasaidia pia kuhifadhi maji. Kwa hiyo matuta yana kazi kubwa sana na ni muhimu sana. Huwezi mtu atauliza na siwezi kupanda shamba bila kutengeneza matuta. Ndio, usipande bila kutengeneza matuta. Sharti utengeneze matuta kwanza, alafu ndio uweze kupanda. Hiyo ndio kanuni tunayoipata hapa shambani. Sasa tumesemea kuhusiana na kutengeneza matuta. Matuta yametengenezwa shilingi ngapi? Shilingi 100,000, takriban shilingi 100,000 pale kutengeneza nini? Matuta, shilingi 100,000 hivi. Sasa ukishatengeneza matuta haitoshi, bado unachimba mashimo kama hivi inavyofanyika hii. Sawa? Unaona mchezo wa mashimo hapa. Unaona? Inaruka tena hatua 1.5, futi 1.5, inatengeneza tena kundi lingine la mashimo. Unaona? Kati ya shimo na shimo ni futi 1. Sawa, ama rula moja. Na unaruka tena hatua nyingine moja, futi 1.5, unaenda kutengeneza tena kundi lingine la mashimo. Na ina maana mashimo manne yanakutana katikati hapa kwenye center hii. Hii hatua hii hapa, hii katikati ina maana kubwa sana. Baadaye nitakueleza kwa nini tunatengeneza makundi manne manne. Hapa katikati pana kazi kubwa sana, hapa nilivyokuonesha hapa katikati hapa pana kazi kubwa sana, nitakwambia kazi hiyo ni ya nini, kwa nini tunatengeneza makundi manne manne na tunaacha nafasi ya katikati. Hiyo nafasi ya katikati ina kazi, ndio. Na pengine utasema okay, nahitaji kutengeneza haya mashimo, kulima mashimo. Itakuhitaji takriban shilingi 80,000 hadi 100,000 kuweza kuweka mashimo ndani ya matuta yako. Katika ekari moja utahitaji takriban shilingi 100,000 kuweza kutengeneza kuchimba mashimo ndani ya shamba lako la ekari moja, shamba la nyanya. Sawa? Ina maana tayari hapo nimekuonesha kuwa umeweza kuandaa shamba kwa 200,000, si ndio? Umetengeneza matuta kwa shilingi 100,000, lakini pia umechimba ya mashimo kwa utaratibu ambao nimekueleza hapo awali kwa shilingi 100,000. Jumla hapo mpaka hapo, ndugu mtazamaji, umetumia shilingi Takriban shilingi 400,000. Sawa? Hapo umetumia shilingi 400,000 kuandaa, kuanzia kuandaa shamba mpaka kutengeneza matuta hadi kuweka mashimo. Baada ya mashimo haya na kuonesha hatua inayofuata, hatua ya umwagiliaji mashimo haya na kisha upandaji, na kila hatua ina kanuni zake. Endelea kutazama kipindi hiki mpaka mwisho, na kama ni mgeni katika channel yetu ya YouTube, hakikisha una subscribe katika account yetu ya YouTube na kubofya alama kengele, lakini pia like and share video hii ili tuweze kuwafikia watu wengi. Unaweza kuwa na swali ama comment, maoni yako, pengine una uzoefu tofauti katika kilimo cha nyanya, usikose pia kutuandikia chini ya video hii. Lakini unaweza kutu WhatsApp kwa msaada zaidi pale shambani. Unataka kuanzisha kilimo cha nyanya kwa kutumia bajeti kidogo, sawa? Kilimo cha nyanya kwa bajeti ndogo, unataka kufanya kilimo hicho kwa ufanisi mkubwa, matokeo makubwa, unaweza kutu WhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968. Nasi hatakuwa wachoyo, tutakutumia timu ya wataalamu kutoka mashambani, watakuja kujengea uwezo ama vijana wako pale pale shambani namna ya kuandaa shamba. Sasa mashimo yashachimbwa. Kinachofuata nini? Huyu hapa bibie. Hapa kazi tu, hapa ni Chato. Ikumbukwe hapa ndipo alipozaliwa na kukulia na kisha kuhifadhiwa Mheshimiwa Rais aliyekuwa rais wa awamu ya tano, hayati John Pombe Magufuli. Kwa hiyo hapa hakuna mtu mnyonge. Unaona hata kijana mdogo tu anachapa kazi yule pale, miaka miwili tu, lakini anachapa kazi. Kwa hiyo tunaanza kujifunza kazi sisi kuanzia wadogo. Kwa hiyo hakuna mtu mnyonge huku. Kuanzia mtoto mdogo tu anaanza tayari kushiriki katika shughuli za uzalishaji wa uchumi. Anaanza kujua baba au mama shambani huwa wanafanya nini. Na hii ni ujumbe muhimu sana kwamba unapofanya kazi pale nyumbani, wale waliopo nyumbani yafaa wajue, ama vijana wako, watoto wako, elimu ya kwanza ni ile elimu ya mazingira, wajifunze kile ambacho unafanya kule, ili pengine iwe mkombozi wa wao kwanza. Tukumbuke Mwalimu Nyerere alituachia uhosia kuwa, unaona yule pale yule, wow, unaona hii kizazi cha Magufuli hapa, hapa kazi tu. Kwa hiyo anachapa kazi, mtoto mdogo tu miaka miwili, unaona huyo, wow unaona anachapa kazi kwa kizazi cha Magufuli. Hapa ni Chato. Magufuli alikuwa anasema hapa kazi tu, alikuwa anamaanisha mtoto mdogo kama huyu tayari anashiriki shughuli za kilimo katika ule muda ametoka pengine shuleni, anakuja asaidiana na wazazi wake na kazi inaendelea. Na hii ndiyo mfano kabisa halisia kwa wazazi wengine wasiwatenge watoto wao katika shughuli zao za uzalishaji. Sasa tumefanya tayari, tumemaliza hapa, tupo kwenye hatua ya tumeshachimba mashimo, lakini kinachofuata nimekueleza, tunamwagia maji. Yale mashimo sharti yawekwe maji kabla hujapanda. Ndio tunaenda sasa kule kuangalia kinachofanyika kule mbele yetu pale. Huyo bi mkubwa anafanya nini? Mama pia naye hajaacha baba aende peke yake shambani. Wote kwa pamoja. Kwa hiyo hapa tunaenda kuangalia yeye anachokifanya pale kwenye kitalu cha nyanya, kwa sababu hapo hapo kuna jambo la kujifunza. Ndugu mtazamaji, hebu twende tuwai mara moja. Hii ni madini hapa shambani, hatuwezi kosa kitu pale. Umeona kuna kitu cha kujifunza. Hii ni elimu ambayo haihitaji sana elimu kubwa sana ya chuo kikuu. Inaweza kuwa ni elimu, unajua, elimu ya mazingira yako. Na hawa watu wengi ambao katika ukanda huu, watu walio wengi wamejifunza masuala haya kutoka kwa wazazi, na wamejifunza, wameboresha na wakafanya vizuri zaidi. Hebu angalia, si lazima uwe na wataalamu sana pale shambani kwamba nataka kuendesha mradi lazima nitafute mtaalamu wa chuo kikuu. Hapana. Hapa kwa miaka nenda rudi watu wamelima nyanya kwa mafanikio, na nyanya za huku kwa taarifa yako ndo zinatoka hapa zinafika mpaka Dar es Salaam, Zanzibar, kutokea hapa hapa. Sasa tuangalie bi mkubwa, hongera na kazi. Unaona anavyofanya mama, tayari amemwagia. Hiki ni kitalu cha nyanya, sawa, na hii ni miche tangu imepandwa ina takriban mwezi mmoja hivi, mwezi mmoja, takriban mwezi mmoja. Alichofanya yeye amemwagia kwanza maji, ameloanisha maji kwenye kitalu, kisha anang'oa ile miche katika kwenda kwa ajili ya kwenda kupanda. Angalia, sio kasema atukuonesha hivi vitu anaweza kufanya mtu yoyote, mwanaume hata mwanamke. Na huu ni mfano mzuri wa mama wa kuigwa katika wamama wengi Tanzania, badala ya kubaki nyumbani kusubiria baba aende kwenye mihangaiko alafu alete pesa jioni alafu uanze kulalamika kwamba haitoshi. Huyu hapa Yeye mwenyewe anashiriki kwenye shughuli za uzalishaji kwa kushirikiana na familia yake yote, watoto pamoja na baba. Ni mfano wa kuigwa. Hapa yeye akifanya kazi, yeye mwenyewe ni mtaalamu kwa sababu nyanya anaijua nje ndani. Huyu mama ukikaa naye, utakaa naye masaa 5-6 akikuelezea kuhusu nyanya, anaifahamu nyanya nje ndani, kwa sababu si mara ya kwanza ajefarms kufanya naye kazi. Lakini katika vipindi vyetu, kama hujawahi kutizama vipindi ambavyo vimepita hapo awali, tumewahi kuweka video kadha wa kadha kuhusiana na kilimo cha nyanya, ambapo mama huyu alielezea magonjwa mbalimbali na kilimo cha nyanya. Kwa hiyo huyu mama ni mtaalamu kwa ufupi. Hana vyeti vya chuo ama chuo kikuu, lakini anaijua nyanya nje ndani. Yule pale anaenda kupanda kule, na tunaenda kukuonesha namna baada ya kung'oa hiyo mbegu katika kitalu hicho ambacho kimeandaliwa kama mwezi mmoja uliopita. Kimeandaliwa tu jirani na shamba ili kuepusha usumbufu wa kubeba miche kupeleka shambani. Ni hapa hapa shambani, kitalu kile pale. Naona na hii mbolea nitakuja nikuoneshe mbolea samadi kazi yake nini, lakini twenzetu kwanza tukaangalie huyu mama bi mkubwa, mtaalamu wa kilimo cha nyanya ambaye mara kadhaa tumekuletea vipindi vyake toka mashambani na akionesha kuthubutu na kuacha kuwa mama mlalamishi, mama tegemezi. Naona mama aliyejaa lawama, badala yake ameamua kushiriki katika shughuli za kilimo na anaijua nyanya nje ndani. Na nyanya hii imenufaisha familia, yeye mwenyewe na bila shaka nchi kwa ujumla, kwa sababu nyanya ikitoka hapa inaenda kuwafikia watu mbalimbali, wanachuza kwa jumla, wanaenda kuuza kwa reja reja, na hivyo kutengeneza soko na kutengeneza ajira, na Tanzania uchumi unapanda kupitia watu wa mfano kama namna hii. Angalia, huu ni upandaji. Upandaji ukiendelea. Sitaki nikunyime hatua zote za kilimo cha nyanya. Hii hatua zote A to Z kilimo cha nyanya. Na wakati wa mavuno hapa tutakuja tutakuonesha mavuno yalivyo, na baadaye nitakuelekeza mavuno utegemee kiasi gani, baada ya muda gani mavuno, si ndio? Kiasi gani? Unaona? Baada shimo lile, kumbuka lishachimbwa muda. Baada ya kuchimbwa ile shimo tayari limwagiwa maji, na maana ni laini sana hii shimo. Sawa? Shimo ni laini sana ile. Na baada ya kuwa limemwagiwa maji shimo, sasa nyanya zimeng'olewa kwenye kitalu kule mbele, alafu zikaletwa hapa kwenye ndoo hii hapa, na ni kazi ambayo inafanyika kwa mkono mmoja, mkono mmoja ukiwa umeshikilia miche yenyewe, na kazi inafanyika kwa kasi, huwezi kuamini. Huwezi kuamini kwamba ndani ekari moja inaweza kupanda kwa siku moja mpaka mbili. Spidi kubwa, kwa sababu anatumia kidole, anachimba kwenye shimo, unaona, na mche unaingia ndani ya. Kwa nini tumemwagilia? Ni kwa sababu hatutaki na upandaji mara nyingi unafanyika jioni ili kurahisisha kwamba ule mche wa nyanya usikutikane na ile dhoruba ya jua kali. Kwa hiyo inapandwa jioni, shimo likiwa lishamwagiliwa maji ili nyanya endelee kufyonza unyevunyevu kutoka kwenye shimo. Ukipanda asubuhi, ndugu yangu, changamoto inaweza kuwa jua likatoka kali sana, alafu likaunguza hiyo miche yako kabla haijaweza kwa kujitegemea. Kwa hiyo hapa ni sayansi ndogo lakini yenye manufaa makubwa, kwamba upandaji umepandwa sasa hivi ni takriban saa 11 hivi na upandaji ndio unaendelea. Kwa hiyo kwa jioni moja tu naamini zaidi ya miche 2000 inaweza ikapandwa kwa jioni moja, kwa sababu unaona speed yake ni, yani nyanya inachimbuliwa kutoka pale, unaona inawekwa, useme sijaona. Unaona inatolewa nyanya moja moja kila shimo moja, sawa. Na isitoshe ni baada hapo unafukia vizuri, anaweka mzizi. Haya, sasa hapo unaona upandaji kama hivi utahitaji watu wa kupanda, ina maana na yenyewe ni takriban andaa shilingi 100,000 kwa ajili ya upandaji tu. Upandaji ina maana upandaji unaambatana na kuweka kung'oa miche, kumwagilia maji, yani hiyo hatuzungumzii kuchimba mashimo, hapana. Hapa tunazungumzia kuanzia kuweka mche kwenye shimo na kupanda mche wenyewe. Yaweza kugharimu takriban shilingi 100,000 hivi. Yes. Yaweza kugharimu takriban shilingi 100,000 kuweza kuwa umeandaa mpaka point hiyo. Yeah, mpaka point ya upandaji utakuwa yani kupanda kwenyewe, hiki kitendo cha kung'oa miche, kuleta mpaka kuweka hivi maji. Kuweka maji, kung'oa miche kwenye kitalu na kuleta hapa kupanda kwenye shimo inagharimu shilingi 100,000 ekari moja nzima. Na nitakueleza hapo baadaye ekari moja inaingia miche mingapi, alafu utapata shingapi, umetumia shingapi. Sasa tumeona kwamba uandaaji shilingi 200,000.
Sawa. Tukaona pia utengenezaji matuta shilingi 100,000. Tukaona pia uchimbaji mashimo shilingi 100,000. Hapo mpaka hapo 400,000. Sasa upandaji tena 100,000. Jumla hapo shilingi laki ngapi? 500,000. Sawa sawa, 500,000. Ndio maana mpaka sasa hivi umeweza kupanda shamba lako ekari yote, umepanda ekari moja. Sawa? Kwa shilingi kuanzia maandalizi ya shamba mpaka kila kitu umeutumia shilingi 500,000. Si ndio? Sasa baada hapo kinachofuata nini? Tutaenda kufuata kuangalia hatua inayofuata baada ya kupanda kama hivi. Kitu gani kinafuata? Si ndio? Kitu gani baada ya upandaji kama hivi? Imepandikizwa jioni kama hapa sasa hivi. Lakini kinachofuata ni nini? Naenda kuonesha muda si mrefu.